Huyu kuna vitu anavyostahili. Pumbavu. Mnachukua nguo eti mnachukua nguo mnampa. Eti avae, avae nini? Nyie mmekuwa Mungu. Uko kwa Mungu tu kuna madaraja. Eh? Mungu mwenyewe kaweka madaraja. Madaraja yaliyokuwa chini ndio yanamfaa huyu. Mnampa nguo huyu avae kama nani? Eh? Kama nani mnachukua nguo kama hizi mnampa avae? Hizi zinastahili kuvaa mtu kama huyu hizi? Eh? Sikutafuta na ubaya huku. Waoneni kwanza. Na kama mnanisikia mnisikie kweli. Mimi ndo Mbutu bwana, sitaki kuchezewa. Nitafuteni hivyo hivyo, ila ipo siku nikiwafuma mtanitambua mimi nani. Pumbavu mkubwa.
Gato. Gato. Inuka, inuka. Pole sana mdogo wangu. Pole sana, pole. Nyamaza usilie, yataisha haya. Umenielewa mdogo wangu? Umenielewa ninachokwambia? Nyamaza usilie, futa machozi yako. Futa machozi, yatakuisha mdogo wangu, usijali. Nyamaza, usilie, nyamaza.
Za asubuhi mama.
Salama salama.
Salama, shikamoo.
Salama mzima.
Mzima.
Na nyumbani?
Salama, nipimie mkaa wa 1000.
Asante.
Makata.
Be.
Hivi huyu kijana analialia humu usiku ni nani?
Mwenzangu, kuna kijana fulani hivi mlemavu ndo anaishi na huyo bibi humo ndani. Sasa anavyomfanya sijapata kuona mdada mkatili kama yule.
Kwa hiyo anampiga usiku wa manane wote?
Anampiga, unajua kupigwa. Alafu yule salishiki na mme wake hapa.
Eh.
Yule mme wake alikuwa anaumwa. Baada ya kuumwa yeye anamuacha. Asubuhi akiamka mama, kipochi kwa pani. Mjini kipochi kwa pani, anamwacha mume wake ndani anaumwa. Sasa alivyorudi kamkuta mume wake kafa. Alivyojikausha utafikiri alikuwa mle mle. Yaani ana roho mbaya, anaitwa Idi Amini Dada Mbutu yule.
Eh? Paka ametungiwa jina?
Asitungiwe jina mchezo. Hey. Si unajua tena mtaani ukiwa na mambo ovyo ovyo lazima atakutungia jina mwenzangu.
Akali.
Kapike mwenzangu mchana maana sisi tukasutwa bure.
Mwenzangu, haya mama. Haya.
Mama, nimekuita kutokana na habari tofauti zinazovuma hapa mtaani, nimeshindwa kuvumilia na limekuwa jambo kubwa la aibu sana hapa mtaani.
Ndio.
Kila unakopita habari zinazozungumzwa za kwenu, jambo la ajabu sana. Nimevumilia mpaka nimeshindwa. Nimeona kwanza nikuite wewe nije nikupe hizi taarifa. Hivi kwa maisha haya mnayoishi, hasa kama wewe mwanangu bado mdogo, hujajua hata ndoa, hivi unategemea mwanamume wa aina gani anaweza akaja akakuoa wewe? Kwa sababu jamii nzima iliyozunguka inakuangalieni nyinyi. Na wewe afadhali ungekuwa na mawazo kabisa ya kukaa na dada yako, umwambie dada yako vitendo anavyovifanya kuhusu yule mlemavu anavyomtesa, labda pengine ingekusikia. Lakini nawe pia umechukua kukaa kimya, unaona kama anachofanya kina maana sana na kitakusaidieni katika maisha yenu, si ndio mama?
Hapana baba, Kweli usiojua sawasawa na usiku wa giza. Yaani hata mimi mwenyewe ninaumia hilo swala la Gatozi. Kila siku tunagombana na dada kuhusu hilo hilo swala la Gatozi anavyomnyanyasa. Yaani dadangu haelewi, haelewi, nashindwa kumuelewa. Yaani kama kuna jini fulani limemvaa.
Kusema swala la jini hapana, yule anahuruka. Kwa sababu hichi ndio kile ambacho kilichomfanya ameshindwa kumuuguza vizuri mumewe mpaka mumewe akafa bila yeye kujali, akawa na vituko vyake vya ajabu. Kwa hiyo sasa anarudia tena, atamnyanyasa nyanyasa, atamtesa tena, na huyu atakuja amuue kabisa huyu mlemavu. Kweli jambo naona mimi linaniumiza sana, naomba mjirekebishe.
Nakuomba mzee wangu umwite dada Mbutu, labda wewe ukimweleza anayoyafanya atakuelewa, kwa sababu wewe ni mtu mzima. Mimi ninavyomueleza ananidharau kwa sababu mimi ni mdogo. Wewe mtu mzima atakuelewa.
Kwa hilo mimi nitamtafuta huyu Mbutu, nitakaa naye niongee naye, lakini kitendo anachokifanya hichi sio kitendo kizuri kabisa. Nitamwambia unyanyasaji anaofanya, anachokiangalia yeye, punda afe, mzigo wa bwana ufike. Kwa hili lazima nimtafute.
We ni jirani hapa na isitoshe unayaona mengi sana, unashindwa kutoa msaada.
Na mbaya zaidi, kaka wa watu ni mlemavu na kakonda, bado huruma hamna.
Kwanza nashukuru sana ndugu zangu kwa kuonyesha ushirikiano. Sijawahi kupata watu kama nyinyi wenye japo maumivu tu ya kuhoji, maana wengi wao wanaogopa.
Haya, tuambie sasa, ukiwa kama mtu mzima na jirani yao hapa, una nini cha kufanya?
Kwanza kabisa yule mama amemkataza Gatos kuongea kitu chochote kile, na ndicho kinachonitia mimi ugumu wa kutoa msaada.
Jamani, kwa huwezi hata kwenda kumshtaki kwa sababu Gatos hawezi kusema lolote.
Mimi naomba niwahi, maana maumivu yangu juu ya Gatos hamuyajui. Ila niwape neno moja tu, hata nyinyi mnaweza kwenda kumshtaki, nami nikawa shahidi tu kwa ninayoyaona.
Sawa, ila wewe ni mwenye nguvu, maana upo karibu pale.
Sunguza moyo kiangwa mwandoa, nasunguza moyo kiangwa mwandoa, zosungu zangu weangu ngezini kome, zosungu zangu weangu ngezini kome, nasunguza moyo kiangwa mwandoa, nasunguza moyo kiangwa mwandoa, hizo sungu zangu weangu ngezini kome, hizo sungu zangu weangu ngezini kome, weangu washekana nineza we.
Wewe Mbuke.
Abe.
Samahani, njoo kidogo nikuulize.
Zawe na ndugu zawe shekana ndai, oh shekana nineza we naishe zawe.
Kwa hiyo unaniita kama mkeo?
Na siwezi kuwa na mke kama wewe usiye na huruma hata kidogo, na tunakuelekea utashindwa kuvumilia.
Kibinda, mbona sikuelewi lakini?
Ifike wakati unielewe, na kabla hata sijakuelewesha, na labda nikuulize.
Sikuelewi. Baada ya kunielewesha unataka kuniuliza swali. Watanzania bwana. Haya, niulize. Maana ni utaratibu wetu, swali baada ya swali.
Fulana niliyompa Gatos jana na kumsababishia kipigo kile kutoka kwa dada yako, nilikosea wapi mimi?
Yaani Kibinda, unanionea sana. Mateso yanayopitia Gatos, nani anayemvutia kama sio Mbutu mwenyewe? Na hivi kwa nini unapenda kunishtumu?
Wewe ndiye ndugu tena wa damu, na sioni ukimsaidia kwa lolote lile.
Nisikilize Kibinda, naomba tumuite Gatos tumuulize wote, maana hata mimi mwenyewe ninaumia.
Aha. Kwa hiyo akili haziwaingii mpaka nyie muandamwe. Wabongo bwana.
Ngachani ongachani ngambiwa miohe ukomea mwenye ngachani ongachani ngambiwa miohe ukomea muhima ukwe wa ng'ombe.
Mbutu, Mbutu.
Bechogelo.
Vipi, mbona upo wangu wangu sana, upo moto sana leo? Umependeza pendeza mashallah. Anaenda kuibiwa nani asubuhi?
Alafu wewe mzee wewe usitaki kunichongesha chongesha mimi hapa. Aibiwe nani sasa? Eh? Mimi ndo Mbutu bwana, mimi mtu wa usafi. Uiliwanja unaloliona na shedo ile. Enzi za ujana wake bibi yangu.
Yaani leo umenikumbusha Bitilibwa kabisa kwenye ujana wake.
Umeona eh? Anaitwa Binti Libwa aka Lyangomo. Upo? Huyo bibi huyo ndonya ana ndonya, akikuwekea hiyo ndonya yake mafuta utasema he, wali wale wale wa zamani. Sasa mimi sijataka ile ndonya, nimetaka ili uwanja lake ili. Nikipita kama hivi mzee Chogero kaniona, he, akiniona mwenyewe.
Naikubali. Sasa Mbutu, kwani yule kijana umempata wapi wewe?
Kijana gani?
Si unaishi naye bana?
Haya. Wewe yule kijana anakuhusu nini?
Yananihusu nini? Siku moja anaweza akakufia pale, alafu ukapata balaa iliyokuwa kubwa kabisa.
Asije akanifia.
Hey.
Haya, afe kwa sababu gani?
Hivi hali hii unaiona nzuri na wala mwenyewe haikupi wasiwasi kabisa katika maisha yako, si ndio? Unajua Mbutu, sisi sote tupo chini ya sheria. Kwa hili unalolitafuta, siku moja utakaa chini utalia, utayakumbuka haya.
Sijajua hiyo sheria unaniambia wewe sheria ya aina gani? Kwanza wewe mzee, kwa nini unafuatilia maisha yangu? Wewe mbona tufuatilie maisha yako? Eh? Wewe maisha yako mabovu mabovu ni afadhali yangu mimi ninomfundisha ule maisha yule kijana. Wewe maisha yako ya kuacha wanawake. Unaona maisha mazuri? Mwanamke wa kwanza umemuacha, wa pili umemuacha, wa tatu na kadhalika zaidi ya 10 umewaacha. Na huo msuli wako, huo msuli wako. Sijui unafugaga mafurushi gani humo kwenye msuli? Eh? Mzee wewe una misuli zaidi ya mitatu. Msuli wa kwanza siku hiyo nimekuona umevaa una draft kubwa kubwa. Leo hii umekuja kunivalia msuli wenye draft ndogo ndogo. Na ule msuli mkubwa ule ndio unapendaga sana kuvaa wewe. Nashangaa umeubadilisha. Afu wewe unapendaga draft kubwa kubwa, sijui unaweza kulicheza ile draft lenyewe. Basi nakwambiaje? Kama unamtaka yule kijana uje kumaliza shida zako humo. Wanawake zako sio wamekushinda? Twende ukamchukue yule kijana. Wamekushinda wanawake zako, utaweza yule kijana?
Unachokitafuta kitakukuta tu.
Mzee Chogero.
Kibinda. Njoo kijana wangu. Njoo bwana.
Mzee wangu.
Samahani sana bwana.
Bila samani mzee wangu.
Manake mawazo yangu yako mbele, akili iko nyuma. Kitendo alichonifanyia jirani yako yani kimeniumiza sana katika nafsi yangu. Yule Mbutu ameniumiza sana. Nimeshachanganyikiwa kabisa.
Maana naona mpaka uko peku peku, vipi tena?
Nimevaa viatu vya kulalia tena unajua. Nilimwita kijana mdogo wake pale nyumbani. Nikaongea naye kuhusu masuala ya yule kijana. Akanielewa vizuri. Nikamwambia siku moja nitamwita dada yake niongee naye. Leo kama bahati natoka naelekea kwenye safari zangu za kawaida, nipo pale nje, Mbutu anapita. Anapita Mbutu, nilivyoanza kumwambia maneno aliyeniambia, Mungu mwenyewe ndo anojua. Sipati kukwambia kabisa.
Pole sana mzee wangu.
Sasa wewe yule jirani yako, nilikuwa nataka nikuulize kwanza. Yule anavuta, anakunywa au anatumia hata ugoro? Nini anachotumia hasa yule?
Yule ndo Mbutu. Pale mtaani jina novuma Idi Amin Dada.
Idi Amin Dada.
Pale mtaani ndo jina anotumiwa pale na watu. Maana hayo mawazo ya kulewa sio wewe tu, hata mimi mara ya kwanza ndo naanza kuhamia ule mtaa. Niliuliza, jamani udada vipi? Mlevi au mvuta bangi? Nikaambiwa bwana huyo tokea azaliwe hajawahi kunywa pombe, hajawahi kuvuta bangi, hata ladha ya sigara haijui. Zaidi ya kilevi hiki kimoja.
Kilevi gani atumia?
Kilevi chapa ya mtu.
Kilevi mtu?
Baba, siku hizi kilevi chapa mtu kina alkohol katika mwili wa binadamu.
Sasa napata wasiwasi kubwa sana. Hivi kwa maisha yake yule, Mnavyoishi naye hapo mtaani kuna amani kweli? Mnaelewana kweli hapo mtaani?
Na ndio maana nilikwambia pale mtaani anaitwa Mbutu Idi Amini dada. Kwa hiyo hapo tena akili kichwani kwako kwa jinsi tunavyoishi sisi na yeye mtaani pale.
Niache.
Ah, pole sana mzee wangu.
Machungu ninayo.
Pole mzee wangu.
Machungu ninayo.
Yule mama ni jirani yangu tu. Rose, na unapenda ubuyu wewe? Yule mwanamke mwenzenu Mbutu, yani sio mtu mzuri kabisa. Yaani baada ya kumsaidia yule kijana, yeye anamtesa, tena anamtesa kweli kweli. Na katika maisha yangu sijawahi kuona mwanamke mwenye roho mbaya kama Mbutu. Inafikia stage anakuja kumpa kijana wa watu yule mlemavu ndoo mbili mbili akachote maji kisimani. Eh? Anampa kipigo usiku wa manane, anampiga kwa kweli kama paka mwizi.
Sasa nyinyi mnawezaje kuvumilia na ingali nyinyi ni majirani afu yule ni binadamu mwenzenu pia afu anapata mateso kiasi hicho?
Huwezi kukurupuka tu wewe kwenda kushtaki kwa sababu yeye ndo anayemiliki pale. Yeye ndo anaishi naye pale. Yeye ndo anampa chakula pale. Wewe unakurupuka tu bwana, mama fulani anamtesa, una ushahidi? Eh? Ila ipo jinsi gani ya kutaka labda kumsaidia tu yule kijana, sio kwa kukurupuka kwenda kushtaki. Inafikia kipindi mchana wa jua kali kupe kama hivi, anamvua shati, anamburuza chini hapo kwenye mchanga ambao wenye moto wa jua, anampiga kipigo cha mbwa mwizi. Watu wote wanaona pale mtaani. Lakini sasa kwa haraka haraka, je, sisi tufanyeje? Labda sijui wewe Rose, nikuulize tu kwamba labda na wewe kuna chochote kile unakijua chini ya pazia, labda yule mama kwamba labda anafanya kitu gani au kazi yake ni nini?
Ah, tuachane na hayo. Mambo mengine vipi?
Unachokosea Gatos, hutaki kumwamini mtu mwingine yoyote zaidi ya nafsi yako, kitu ambacho kinachangia sana mateso yako juu ya Mbutu.
Kweli kabisa Gatos, maana hatujui hata pa kuanzia.
Sasa hapa tulipo hakuna hata adui mmoja juu yako. Mimi ni rafiki yako na Mbuke ni rafiki yako, na lengo letu kuhakikisha unakuwa huru na unapata haki zako za msingi, au sio Mbuke?
Haswa Bwana Kibinda.
Mimi kiu yangu kubwa ni kujua huyu Mbuke ni ndugu yako au ni nani yako, na ilikuwa kuwaje mpaka kufika hapa.
Ni lazima utuambie ili tujue tunakusaidiaje.
Mimi nilikuwa naishi na kakaangu anaitwa Nagwa na tulipendana sana, na kuna siku ambayo Nasunguza moyo kiangwa mwandoadoa, nasunguza moyo kiangwa mwandoadoa, izo sungu zangu weangu ngezini kome, izo sungu zangu weangu ngezini kome. Nasunguza moyo kiangwa mwandoadoa, nasunguza moyo kiangwa mwandoadoa, izo sungu zangu weangu ngezini kome, izo sungu zangu weangu ngezini kome. Weangu washekana nine zawe naishe zawe na ndugu zawe shekana ndai, oh shekana nine zawe naishe zawe na ndugu zawe ashekana ndai. Mwenye ngachani ongachani ngambiwa miohe ukomea, mwenye ngachani ongachani ngambiwa miohe ukomea. Mwima ukwe wa ng'ombe, mwima ukwe wa nyani,
Muima ukwe wa ng'ombe, muima ukwe wa oh, ukoishi, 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 ukoishi namba yeye uko Kenya, uko Kenya, uko Kenya, uko Kenya, uko Kenya, uko Kenya, nasunguza moyo kiangwa mwandoadoa, nasunguza moyo kiangwa mwandoadoa, zosungu zangu weangu ngezini kome, zosungu zangu weangu ngezini kome, nasunguza moyo kiangwa mwandoadoa, nasunguza moyo kiangwa mwandoadoa, izo sungu zangu weangu ngezini kome, izo sungu zangu weangu ngezini kome.
Na baada ya miaka kadhaa nikapata maradhi ambayo ndo hayo niliyokuja kupona baada ya kufika hapa. Basi yale maradhi yaliniendesha sana sana kiasi cha kutaka kunitoa roho, maana kila siku hali ilizidi kuwa mbaya mpaka ikafika wakati kuja zote namaliza hapo hapo. Kuna siku ambayo sintaisahau, maana nilikuwa nimelala ndani na baba mwenye nyumba akaja na kunitoa kwa kunitupa nje,
Dunia ya nani jama hiye ya nani? Dunia ya nani jama hiye ya nani?
kisa tu anadai kodi yake.
Angwenga chani na uzaimi ya nani?
Basi
Angwenga chani na uzaimi ya nani?
kutokana na mshtuko wa kutupwa nje,
Oh, mwedunia imisiguiye cha mtuwe yangu, aye mwedunia imisijie cha mtuwe yangu, aye mwedunia imisiguiye cha mtuwe yangu, aye mwedunia imisijie cha mtuwe yangu.
kuanzia hapo nikapata maradhi kama degedege. Nakumbuka ndipo kaka aliporudi baada ya kwenda kuambiwa na watu, na akanibeba mpaka hospitali,
Muima ukwe wa ng'ombe, muima ukwe wa nyani, muima ukwe wa ng'ombe, muima ukwe wa oh, ukoishi, ukoishi,
na huko hospitali ndiko kulikosababisha matatizo yaliyompelekea kaka mpaka kufa na kuniacha peke yangu.
Kibinda, tutaongea baadaye dada akiondoka, maana hapa amenitumia ujumbe yuko stendi anakuja.
ukoishi, ukoishi namba yeye uko Kenya, uko Kenya, uko Kenya, uko Kenya, uko.